Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'da. Naam, alhamdulillah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV Buyenzi Nuru ya Uislamu, leo tumetembelea mtaa wa Kinama Katega, kata ya Gitega. Mashallah, alhamdulillah, kama kawaida ni vijana wenu ambao wanapeperusha vipindi hivi kupitia YouTube yetu RAIS TV Nuru ya Uislamu. Mashallah, kama kawaida tuna ndugu yetu kameramani Bwana Idi Bukuku na ndugu yenu pia Abubakar Zubair jina maarufu Aba Sauda. Leo bado maswali ni yale yale kuanzia juzi kuhusu udhu, kwa sababu ile swali kwa kweli wengi naona kwamba limewapiga sana chenga kidogo, yani sijui kwa nini. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tumesema tutembelee Kinama pia tuone kama watu wa Kinama mashallah watachukua zawadi kama kawaida kwa mshindi inshallah. Kwa hivyo tunaombeni fuatilieni moja baada ya moja hadi mpate faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nuru ya Uislamu, alhamdulillah hapa ni Kinama hapa mashallah kartia Gitega hapa. Mashallah, mandhari mazuri sana, kuna biashara huku na kule, lakini pia upande wangu wa kulia, upande wa kushoto kuna mashaka zetu wako hapa kwa heshima zao alhamdulillah. Kama kawaida ni katika mazungumzo ya dini, sio siasa. La ajabu ukiweza swali unapata zawadi, ndio la ajabu shekhe hilo. Sio mtu labda usema shekhe bwana anakuja kutupotezea muda. Kwa hivyo alhamdulillah, kidogo hapa tunawahoji moja mitatu kuhusu maswali ya kuhusu udhu. Na mashekhe, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shekhe wangu mjambo hapa?
Watu jambo.
Mashallah, kidogo kwanza nikaa kidogo hapa ndio tuzungumze vizuri. Mzee wangu samahani, mimi jina langu ni Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Mzee wangu jina lako nani kwa heshima zako?
Mimi jina langu Thabit.
Mashallah. Mzee ujambo mzee?
Sijambo.
Alhamdulillah, habari ya saumu shekhe wangu?
Salama alhamdulillah.
Mashallah, Allah tubarikie saumu zetu. Mzee wangu labda ndio mara ya kwanza kuzungumza na vitu kama hivi labda.
Ndo mara ya kwanza.
Ni ukweli. Basi usiwe na wasiwasi, ni kipindi kizuri ambacho kinafunza dini, ni mawaidha kama mengine, lakini ni ya mtaani, sio msikitini. Tumejikuta kwamba tufate baadhi ya Waislamu ambao wanakaa katika vijiweni wanazungumza moja mbili, pia na masuala ya dini pia tupitishie. Kwa hivyo shekhe wangu, kuna maswali hapa, ni swali moja tu. Aiwa, nguzo za udhu ni sita. Nguzo za udhu ni sita. Ukitaja moja, mbili, tatu mpaka ya sita, kuna zawadi yako shekhe. Karibu.
Bwana. Hapo sikujiandaa mpaka nisome kwanza. Mpaka nisome kwanza ndo nitaweza.
Mpaka usome ndo utaweza. Basi inshallah huenda Allah tujalie kheri. Kule inabidi kujiandaa kila siku kwa sababu tunatawadha kila siku. Kuna kutawadha sunna, kuna kutawadha faradhi. Sasa hii ni nguzo. Labda kitu nguzo ndio wengi wanajua kama tena nguzo mbona kitu kikubwa. Maana nguzo ni kile kitu ambacho kama hakipo udhu inaharibika. Naam, pia kuna ndugu yangu hapa Sheikh, asalamu alaikum.
Ulizi.
Sheikh, asalamu alaikum.
Alaikum salam. Wakisitaki kunihoji.
Sheikh, ali mambo ya dini jamani, sio kusema ni kitu kipya jamani. Sisi ni wageni wenu.
Sio nilikukosi, kama mtu hataki basi unamwacha
Naam. Asante mashallah. Lakini katika Uislamu mgeni akija unampokea na
Kutuandaa.
au kutuandaa.
sikuandaa. Basi kutawadha pia mpaka muandaliwe. Asante. Basi kujiandaa vizuri, kama tutajaliwa kuwa na simu za WhatsApp, kama shekhe ana simu pakubwa sana, Unaingia ndani ya Google shekhe, YouTube unaandika RAIS TV, utaona vitu ni vitu vizuri kabisa na mtapenda. Shekhe, tena njooni mashekhe sababu ni ilmu. Aiwa. Basi kwa hivyo inshallah tujiandae sote kwa sababu elimu ni kujiandaa. Naam shekhe, alhamdulillah. Bila shaka ndugu Waislamu, Ndio hivyo, ilmu ni kujiandaa, lakini basi ndio hivyo, ilmu ya udhu lazima kujiandaa kila wakati. Kwa hivyo tutakwenda kule chini kidogo inshallah. Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, alhamdulillah, tuko Kinama hapa. Mandhari mazuri sana, maduka mashallah, alhamdulillah, Mungu abariki sana katika kazi zao. Na mbele yangu hapa kuna duka ambalo wanashona nguo. Mashallah. Jamaa, assalamu alaikum. Mashekhe, mjambo?
Hatujambo, hatujambo.
La za kazi jamani hapa.
Asalamu alaykum.
Mashallah, hamjambo baba?
Tujambo, kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Za kazi.
Salama kabisa.
Mashallah, alhamdulillah. Shekhe wangu, jambo shekhe. Naona kazi kubwa kabisa hapa.
Kazi inaendelea vizuri.
Allah bariki Ibrahim, Allah bariki sana, Allah bariki sana, alhamdulillah. Naona kazi ya mkono bwana ni baraka sana. Labda ndo mara ya kwanza si kuzungumza na watu wa Kinama labda na kupitia vitu kama hivi. Sisi tunaitwa katika channel ya YouTube Rais TV Nuru ya Uislamu Buyenzi. Leo tukasema tutembelee mashallah Kinama ili tuone kwamba hizi neema pia watu wa Kinama nao wanapata neema hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe wangu, labda naomba nafasi kidogo tuikae wawili tuzungumze shekhe. Naam shekhe. Shekhe, hujambo ya akhi?
Si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mimi naitwa katika jina Abubakar. Shekhe, jina lako nani?
Mimi nilikuwa ni Mkristo, nilikuwa naitwa Vikimana Alphonse, lakini leo naitwa Zuberi.
Zuberi, wewe basi babangu shekhe. Aiyo, mazina babangu shekhe. Mzee, hujambo mzee wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa salama kabisa.
Alhamdulillah, hapa shekhe tuna kipindi kizuri ambacho kinaelimisha jamii kwa kupitia simu za mkononi, kwa sababu tumeona elimu msikitini wengi hawana muda. Ikianza madarasa unaona mtu anachomoka na kwenda. Kwa hivyo leo mashallah kuna kipindi kidogo sana, ni swali moja tu, na swali hilo limeanza majuzi jana pia na leo tukasema tutembelee mtaa wa Kinama inshallah, kata ya alhamdulillah ya Gitega alhamdulillah. Kwa hivyo swali shekhe ni moja tu. Nguzo za udhu ni sita. Wakati mtu anatawadha kuna nguzo ambazo akiacha basi moja kwa moja anakuwa hana swala na udhu hana. Kwa hivyo hizo nguzo ukizitaja zote sita kuna bahasha yako hapa, na ukishindwa kwa kweli hakuna lawama shekhe. Karibu shekhe.
Kwa kweli hilo swala unalisikia ni leo. Ntangu naingia Uislamu nilikuwa sijua kama sasa kuna nguzo zake. Ama kuna utaratibu fulani. Kwa wajua kama mtu katika kisi na wengine wanatawadha mikono mara tatu, chamaja pa juu kidogo, nini kila kitu. Ila nguzo leo ndio unasikia hilo swala kama lilikuwa lipo au kama zipo. Kwa ufupi ni hivyo.
Alhamdulillah Sheikh Zubair, alhamdulillah mzee wangu, kwa heshima zako basi nakuomba utakuwa unafuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube, unaandika Rais TV Buyenzi, utafaidishwa na mambo mengi sana. Kuna maswali ya dini na unaacha kuwa nauliza hata labda jamani, vipi leo mbona mjapita huku? Kwa sababu elimu inawezekana mtu akapata elimu kwa kuuliza kitu, lakini mbaya ni yule ambaye anakataa kuuliza na hajui kitu. Kwa hivyo Allah alipeni kheri kwanza kutukubalia kuzungumza na nyinyi, kwa sababu wengine wanaogopa sio sema hapana bwana, naona kama nyinyi bwana labda hapana ni siasa, ni dini. Kwa hivyo Allah awabarikini kwa kazi zenu. Naam Sheikh.
Nilikuwa nazungumza kidogo hapa, napata fursa kama hii hata kwenye YouTube, kwenye Facebook, najua wengi wataniona, mashehe, walimu, maimamu. Waislamu tuna tatizo hasa wale wenye elimu. Sasa leo ni hili wanasilimisha mtu kwenye dini, aingia kwenye dini, lakini hawamfuatilii. Poko hata mtu anakuta kwenye dini anakuhamasisha, ama tu ulimfuata, mimi nataka kuwa Muislamu, nimependa dini yenu. Tena anafuata yule mwenye na elimu. Una kesho unamweleza nifunze hata madogo, anakatalia kabisa. Anakatalia kabisa, unamkimbia nyuma, mwisho unakaa. Kama mimi Muislamu na miaka mingi Muislamu, lakini unamtafuta mtu akufundishe. Na kwa sababu mtu kama miaka mingi kama watoto wanifunze, nashindwa. Nashindwa. Sasa ile kitu kwa sababu mngejifunza kabisa. Mtu msiriziki watu kuingia dini kwa wingi, bila dini hawataijua. Najikuta mtu mdini pale zaidi ya alhamdulillah, anajua na kila siku na adhana zingine tu hajui. Hicho kitu mngekiwa mngekikalia, mngekikosoa kabisa. Mimi ni Muislamu lakini mimi nilikuwa Mkristo kabisa. Lakini kidini sijui chochote kitu hiki. Ila nafurahi tu kuwa Muislamu basi.
Alhamdulillah Sheikh wangu Zuberi, kwa kweli mambo yako yanatuchoma katika moyo. Ni ukweli mtu baada ya kusilimu dini yake lazima asomeshwe. La sivyo kwa kweli utakuwa Yani wewe haujamjua Mola wako. Allah anasema i'rifuni kabla antaabuduni, kwanza tumjue Allah kabla tujamwabudu Allah. Kaifa taabuduni wala mtaarifuni, vipi utaniabudu na bado hujanijua? Asa kumjua Allah ni kusoma. Kwa hivyo inshallah mashehe wamesikia jambo hili, na sio tu mashehe, manake ni yule ambaye atakuwa na majukumu ya kusilimisha mtu, la kwanza kabisa amfuatilie asome inshallah, kwa sababu anakaposoma patakuwa upesi kufahamu pia vingi inshallah. Jama, wasalamu alaikum. Allah alipeni khair inshallah, atubariki na hivyo hivyo tena pia tujalie mwisho mwema inshallah. Na naam, alhamdulillah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV, hapa ndipo tamati ya siku ya leo. Kipindi cha leo kinaishia hapa. Isipokuwa tu tunazidi kuwakumbusha wafuatiliaji, alhamdulillah, vipindi hivi vifuatilie sana. Tumesikia mengi, yani mtu inabidi kwanza asome, na sio tu kwa wale ambao msilimu dini. Mashallah, sote ni wasilimu kila siku. Unakaposwali lazima ujue utaratibu wa swala. Tazama leo udhu, ni hatari sana. Kwa hivyo alhamdulillah, ni ndugu zenu katika dini, bwana kameramani Bwana Idi Bukuku, Allah muhifadhi, katoka Buyenzi mpaka Kinama huku. Pia ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda, pia Allah muhifadhi, katoka Buyenzi mpaka huku. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu Waislamu, endeleeni kutusapoti kwenye kazi hizi, kufuatilia channel yetu mashallah, na kutuasa, yani muwe mnatuhusia vingi sana inshallah. Allah tulipe khair rabbil alamin, pia tujalie kazi iendelee kwa ikhlasi, sio tu katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwahidi Allah mpaka baada ya mwezi wa Ramadhani hadi kufa kwetu tumtangaze inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.